Kuna msemo unaosema mapenzi yalianza tangu Adamu na Hawa. Wasambaa na Wazigua nao wakasema mapenzi yalizaliwa Tanga. Yanajulikana kama mapenzi, huku wazungu wakisema love. Waswahili hatukutosheka, tukaongeza neno jingine tukayaita mahaba. Haya mapenzi ni nini? Wataalamu wa mambo walisema hakuna tafsiri halisi ya neno mapenzi, lakini mimi naweza kusema mapenzi ni mihemko ya hisia za ndani ya moyo wa mtu kumpenda mwenzie kiasi ambacho kuwa tayari kumuhifadhi moyoni. Hatua hii moyo hupata msukumo wa kutumia mbinu na nguvu mpaka kutimiza jambo la kumpata uliyemdhamiria. Wapo wengine hulipa makuwadi fedha nyingi ili wawasaidie kufikisha ujumbe. Hichi ni kipindi ambacho mwanaume temperature mihemko huwa juu kuliko kipindi chote cha mahusiano. Hakuna mwanadamu mkamilifu anayeweza kuishi duniani bila ya kuwa na mpenzi. Takwimu zinasema kila siku kuna mahusiano mapya milioni 3 yanaanzishwa. Hesabu hii inamaanisha mahusiano mapya milioni 90 kila mwezi huanzishwa. Je, unadhani hii idadi ya watu wanaoanzisha mahusiano ni binadamu wapi ambao walikuwa hawana mahusiano? Kama ulikuwa haufahamu, acha nikujuze. Kwenye kundi hili kuna wenye mahusiano mengine na kuna walioacha wapenzi wao, lakini kuna walioachwa na wapenzi wao. Pia wapo kundi la watu wengine ambao ndio kwanza wanaanza mahusiano. Mapenzi ni starehe isiyoelezeka wala kufanana na starehe yoyote ile. Lakini mapenzi ni hatari kubwa isiyo na ufanani na isiyotegemewa duniani. Siku hizi mapenzi yameingia shubiri. Mapenzi yamejawa na uongo, maigizo, utapeli uliokithiri. Wapo waliopenda wakatendwa, wapo waliopendwa wakatenda. Kumekuwa na binadamu wengi wasiothamini upendo. Miongoni mwao wapo wanaothamini tendo. Hawa wakishapata huwa wanachapa mwendo. Ukweli usiofichika, mapenzi ya kweli siku hizi hakuna. Itakubidi unielewe, japo ukweli unauma. Ukiona kuna mapenzi yaliyodumu kwa muda mrefu, ujue kuna karakta wawili ndani yake. Mmoja ni tajiri mwenye kiburi na mwingine ni fukara mwenye busara. Takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO zinasema kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja mahali fulani duniani anajiua. India inakadiriwa kuwa na asilimia 42 ya watu wanaojiua ni kwa sababu ya matatizo ya mahusiano ya kimapenzi. Mnamo mwaka 2016 takribani ya watu 18,000 walijiua kwa sababu ya matatizo ya kimapenzi. Watu takribani 800,000 hufa kwa kujikatiza uhai wao kila mwaka. Sababu mojawapo ya kujiua ni maradhi ya moyo, na mojawapo ya sababu kubwa ya maradhi ya moyo ni msongo wa mawazo. Mapenzi yamekuwa ni tatizo kubwa linalopelekea mtu anapatwa na ugonjwa wa afya ya akili. Lengo langu la kutoa takwimu hizi sina maana uyakimbie mapenzi. Nataka uyajue mapenzi kabla hujaamua kupenda. Kabla hujapenda ni lazima ujiandae kwenye nafsi yako. Unayempenda ipo siku atakuacha. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kuishi nalo na kulikumbuka kila siku, ili ikitokea umeachwa usiumie kiasi ambacho ukafanya maamuzi ya ajabu. Haimaanishi usimpende, la, hii ni tahadhari tu, kwani kati yetu wapo wenye upendo wa kweli na kujua thamani ya kupendwa, japo ni wachache sana, kiasi ambacho mtu akimpata wa namna hii hamwachi kamwe. Kama ulishawahi kusikia watu wanapendana mpaka wanafanana, basi hao ni miongoni mwa watu wachache wanaojua kuthamini upendo. Wacha nikufundishe jambo moja ambalo hulijui kuhusu mapenzi. Ukimpata na kupenda, basi na wewe umrudishie ule upendo tena zaidi ya yeye. Penzi la kweli la muda mrefu siri yake ni mapenzi yenye mashindano. Mashindano ya kila mmoja kumjali mwenzake, mashindano ya kuonyesha hisia na vinginevyo vyote vinavyohusu mapenzi. Dunia ni zawadi yetu sote kutoka kwa Mungu. Mfanye mwenza wako aifurahie, kuwa furaha yake kila anapokutazama usoni. Usiache nafasi ya maumivu kwenye moyo wake, mjaze furaha, ajione bora kwako kuliko wengine. Thamani ya mapenzi hulipwa kwa upendo tu. Huwezi kulipa upendo kwa mabilioni ya fedha au kontena la dhahabu. Wapo wenye pesa waliopendwa wakalipa upendo kwa zawadi za magari. Wengine walilipa thamani ya upendo kwa kutoa umiliki wa makampuni na majumba, wakidhani ndiyo mapenzi, lakini mwisho wake Mali zote zilihamishwa na kupelekwa kwa fukara asiyekuwa na pesa, aliyojaa mahaba na kujua nini maana ya mapenzi. Namaliza darasa hili kwa kusema, penzi halilindi kwa mkuki wala bunduki kama vitani. Penzi linalindwa kwa ujuzi na ufundi uwanjani.